من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kabla ya kuanza mazungumzo yangu, kwanza tabidi tukumbushane neema tatu ambazo Allah tabaraka wataala amezituneemesha. Nimezikumbuka na zingine ziko nyingi taban. Neema ya kwanza kufika mwezi wa Ramadhani. Ibn Jauzi anasema kama watu wa makaburini wakichagulishwa, chagueni siku moja tu duniani, upeni fursa ya kurudi siku moja tu, watu kaburini, umri wenu ushagaisha. Yule mtu mwenye amefanya duniani miaka 20, yule alifanya duniani miaka 30, 40, 50, 60, 70 na 80 na 90, wakimwambia chagua siku duniani upewe fursa ya kurudisha, atachagua siku moja ya Ramadhani, na akijaliwa hiyo siku moja ya Ramadhani, upambane ukweli wa kupambana kwenye nyanja zote, iwe ni nyanja ya mchana kula na kunywa na kukaa kwenye ibada, iwe ni nyanja ya usiku, sasa ndo hakuna kulala. Na ndio maana wamelifahamu hili ulamaa wakubwa, ikawa ikifika Ramadhani wanakesha usiku mzima wafanya ibada, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kusali usiku mzima, lakini ulamaa wakasapoti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza kinyume na ndani ya Ramadhani unaruhusiwa kutolala kwenye ibada, lakini siku zingine huruhusiwi. Nakwambia Imamu Bukhari rahmatullahi alayhi alikuwa akisali tarawehe, baada ya tarawehe anafika anasoma juzu lingine nzima. Tarawehe ya zamani kama juzu tatu, na baada ya juzu tatu anakaa tena anasoma juzu lingine lizima, kwa juzu kila usiku wa Ramadhani. Mpaka anakutana anamaliza mushafu wote mara 30. Alimamu Shafii alikuwa anamaliza mshafu wote mara 60 kwenye Ramadhani nzima, mara 60. Yani maana yake ameacha kila kitu, ameacha kila kitu ili amalize mushafu mara 60. Kusali tu sala ya faradhi ndio imebaki na kula na muda wa kula, labda atahitaji kuingia adabuni na labda kupumzika kidogo, kulala, muda mwingine wote. Hawa ni watu ambao wamejua fadhila za hizi siku. Kwa hiyo na sisi tuingie basi kwenye neno la mshairi la kusema fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala, jifananisheni na makarimu ingawa hamtokuwa sawasawa nao, kwa sababu kujifananisha na makarimu ndo kufaulu. Wewe kujifananisha tu, hata kama kumfikiria, kujifananisha naye tu umeshafaulu tayari. Hiyo ni neema ya kwanza nataka nikukumbushe kwa leo. Neema ya pili, kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye neema ya pili tu tuizingatie hii neema, na sisi tuko katika usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani, kwa sababu mara nyingi binadamu sisi tumeumbwa mwanzoni tunakuwa na pupa na juhudi, lakini mwishoni tunatepeta. Kwa hiyo tuzingatie sana hiyo neema. Tupo kwenye neema, ni siku za kusabilika, siku 30 hizi. Neema ya pili ni kwamba Allah ameturahisishia hizi siku. Nikikumbuka nyuma nyuma, Ramadhani ilikuwa ni ngumu sana, hasa sala za usiku katika hivi vijiji ilikuwa swaumu ni ngumu sana. Magharibi inaingia saa 4 ya usiku, Magharibi ikiingia saa 4 ya usiku, isha inaingia saa ngapi? Ndio saa 5. Msali saa ngapi? Yaani saa hizi, hii saa ya saa 5 sisi tunamaliza kusali tarawih, ndio ilikuwa ni wakati sasa tunajiandaa kusali isha na kusali tarawih, tunaenda mpaka masaa 7 saa 8. Kesho pako watu kwenda kazini, pako watu kwenda shuleni, ilikuwa ni ngumu, usiku ulikuwa ni mchache. Kadiri jinsi tunavyojongea ndivyo jinsi Allah anazidi kwenda anaturahisishia. Kwa hiyo tukumbuke ule ugumu ambao ulikuwepo, tukapambana, na tuzingatie huyu wepesi ambao uko hivi sasa, tupambane zaidi. Wa amma bi ni'mati rabbika hadith, neema za Allah zihadithie. Na thumma latusalunna yawma idhin anin an-na'im, kisha mtaulizwa hiyo siku kutokamana na neema mlizozipata. Kila neema ambayo unaipata utaulizwa ulitumikia vipi. Nakumbuka hii aya nakwambia sababu nzuri, sababu ya kushuka hii aya ilikuwa ni kisa nadhani tushawahi kusema cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikaa ndani akasikia njaa kweli kweli, akasema hii njaa ya leo imezidi, inabidi niende kutafuta sehemu tajawi, niende kutafuta sehemu itanisaidia kidogo. Alipotoka nje akakutana Abubakar na Umar na wako nje, akamwambia mbona mko nje saa hizi ambazo sio saa za watu kuwa nje, ni wakati dhahira. Wakati dhahira baada ya dhuhuri. Kwa Waarabu baada ya dhuhuri ni wakati ambapo mtu atoki nje. Hata kwa leo ni hivyo, sababu ni wakati wa jua likali, ni wakati wa mtu kupumzika, kulala kailula, kuwa ndani. Na huyu ni wakati Mtume alikuwa atembei kama kisa unavyomsikia watu wa sia. Basi akamkutana Abubakar na Umar kwenye wakati huyo mzito ambao mtu atoki, wauliza, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumetolewa na njaa. Yaani Abubakar akatoka kwake na Umar akatoka kwake, njaa ndio imewatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akhrajani alladhi akhrajakum, na mimi kilichonitoa ni hicho kilichokutoeni. Wakajifikiria ni nani katika maswahaba ambao watakuwa Allah amewajalia mkono mrefu, wakamkumbuka mmoja katika maswahaba, wakaenda kumtembelea, wakamkutana hayupo, bali wakamkutana mke wake yuko pale. Mme yuko wapi? Ameenda kuchota maji. Zamani ilikuwa hakuna bomba kama leo, mko na maji nyumbani mnachota tu, lakini zamani walikuwa wanaenda kwenye mto kwenda kuchota maji, na kwenye mto ni kazi za nje, wanaume ndio walikuwa wanazifanya hizo kazi. Yule mwanamke mke wake akawakaribisha, wakakaa pale. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba akiwa hamna shubha, mtu anaweza kwenda kumtembelea mtu hataki mkosa, akamkutana mke wake akakaa akamsubiria mwenye nyumba, ikiwa kama kuna shubuhati, mpaka jamaa alipokuja, alipoona wageni wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na Umar, akasema hakuna nyumba iliyopata wageni, hakuna nyumba ilipata wageni watukufu kama nyumba yangu leo. Kwa furaha nyingi, kwanza akawapa kwanza tende, wakaanza kula, kwa sababu ndio katika sunna, mtu aje kutembelea, kabla ya kumpa chakula kizito unamkaribisha na chakula chepesi, wakaribisha kwa tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupunguza njaa, akaenda kuwachinjia mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usituchinjie mbuzi nzito, mbuzi kubwa, mbuzi mama, mbuzi yenye mimba, mifugo yako ikawa imepata shoke, ikawa ulipata hasara, ukawa ulipata hasara. Mahalu shahid, baada ya kuchinjia mbuzi wakala na maji ya baridi, na kitoweo, wakafurahi kweli. Walipotoka Mtume swalla salam akawakumbusha ile shibe yao na akawakumbusha njaa waliokuwa nayo, ndipo zikateremka hizi aya katika suratu At-Takathur, sura ya kukithirisha, yani ya kukusanya. Inaitwa At-Takathur. At-Takathur maana yake ni kukusanya. Alhakum at-takathur, mmekumbazwa na kukusanya mali. Yani watu alhakum at-takathur, mnakusanya mpaka mnasahau akhira. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtu anakuja kujikutana ametembelea makaburi. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtu anakuja kujikutana ametembelea makaburi. Mwanadamu huwa hatosheki. Ndio maana katika aya iliyovutwa isemayo lau kana libni adama wadiyani min dhahab latamanna an yakuna lahu thalith, mwanadamu akipewa milima miwili ya dhahabu atatamani watatu tena. Wala yamlau batna ibni adam illa turab, na tumbo la mwanadamu halijai isipokuwa kwa udongo. Kalla saufa taalamun, mtajua sivyo mtajua. Thumma kalla saufa taalamun, na sivyo mtajua. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, mtajua kwa elimu yaqin. Insha Allah mwisho akasema thumma latusaluna yawma idhin ani naim, mtaulizwa siku hiyo kwa neema mlizopewa. Kwa hiyo hii ni neema. Huyu usiku mrefu ambao Allah ametupa wa Ramadhani ni neema. Tulikuwa na usiku mfupi miaka iliyoisha miwili au mitatu, ndani ni Ramadhani ya tatu imediriki huku. Ramadhani ya kwanza kwanza ilikuwa ni mwezi wa sita, ngumu kweli, mko na saa moja au saa moja na nusu kwenye Ramadhani, humo humo mnasali tarawih, mnasali isha, magharibi, iftari humo humo, daku muda mfupi kweli. Na Ramadhani ya baada ya hapo na ya baada ya hapo, lakini kwa leo alhamdulillah, yaani mtu unasali na unamaliza kusali na mnakuwa na muda wa darasa na muda wa kula vizuri na muda wa kupumzika. Ni neema, ni neema. Kwa hiyo tutaulizwa hiyo neema. Ama neema ya tatu au jambo la tatu nitaka kukumbushia. Nakumbuka mwaka jana nimesemaga huu mwaka inshallah tutabadilisha desturi ya darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'ani baada ya tarawih, na nadhani tumekubalianaga ombi hilo. Kwa hiyo namshukuru Allah kunikumbusha ombi hili au makubaliano yetu haya kwamba tulikuwa na kawaida ya kufasiri kila juzu, tunachukua baadhi ya aya na baadhi ya faida, lakini tayari ishakuwa miaka mitatu tunafanya hivyo. Kuna wakati unakutana unasahau ambapo ulifasiri, unarudia tena, unarudia kisa ambacho ushawahi kufasiri. Kwa hiyo wafataji wa darasa kwa utulivu kwenye mitandao na hata tulabu ilmu wenye kuandika, inakuwa tumewanyima faida nyingi. Sasa hichi nishawahi kukiandika, nishawahi kukisikia. Kwa hiyo tukawa tunasema huyu mwaka tutabadilisha uslubu, mwenendo, itabidi tufasiri kuanzia mwanzo kabisa, tunaleta taratibu, hakuna kuruka. Yaani leo tuko kwenye juzu la kwanza tunalifasiri, na kesho tunaendelea pale tuliposimamia katika tafsiri, na kesho tunaendelea mpaka mwisho wa Ramadhani kwenye tumesimamia, tunatoka alama. Ramadhani nyingine tunaanzia pale tuliposimamia, insha Allah. Hiyo inaweza kuwa na faida ukiruzukiwa umri, Allah akatupa Ramadhani tano takriban, Tunaweza kuwa tumezoa faida nyingi sana katika tafsiri ya Qur'an biidhnillah. Allah tuwafikishe na tupe thawabu na tupe umri wenye baraka katika mambo kama haya, na aturudishie Ramadhani miaka mingi na sisi kwenye afya na siha na uchamungu na riziki. Ala barakatillah, kwa baraka za Allah tuanze. Tuko na alif lam mim. Sintaifasiri audhu billahi minash shaitani rajim na sintafasiri bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu ni fasiri lakini nitaviacha. Tafasiri alif lam mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa dakika zetu chache tutajaribu, tunafanya dakika 30 takriban, isipokuwa haja ikiomba zaidi ya hapo. Tuanze na alif lam mim, maana yake nini? Zipo kauli zaidi ya saba wana wa elimu wakifasiri alif lam mim. Tutakuwa tunajisaidia kitabu cha Al-Qurtubi na kitabu cha tafsiri Ibn Kathir, lakini leo tuchukue Ibn Kathir kwanza. Leo tuchukue Al-Qurtubi inshallah. Al-Imam Al-Qurtubi anasema ulama wametofautiana kuhusu alif lam mim, maana yake nini? Kauli ya wengi katika masalaf wanasema hiya sirrullahi fi lquran walillahi fi kulli kitabin min kutubihi sirr fahiya min almutashabih alladhi infarada Allahu ta'ala biilmihi wala yajibu an yutakallama fiha. Wengi katika masalaf wanasema alif lam mim ni siri ya Allah, na Allah kwenye kila kitabu chake kuna siri, ni katika sintofahamu ambazo Allah pekee anajua elimu yake, na sisi si ruksa kwetu kuzungumzia, walakin nu'minu biha wa naqra'u kama jaat, lakini inatulazimu tuamini na tusome kama jinsi ilivyokuja. Kuna vitu watukufu Islam ni kuviamini, lakini kujua tafsiri yake na kujua undani wake, hilo la Allah tabaraka wa taala. Imam Qurtubi anasema waruya hadha alqawl an Abi Bakr as-Siddiq wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kauli hii ilipokelewa kwa As-Siddiq al-awwal, mkweli wa kwanza, na Ali ibn Abi Talib, Allah waridhie. Wa dhakara Abu al-Layth as-Samarqandi an Umar wa Uthman wa Ibn Mas'ud annahum qalu al-huruf al-muqatta'a min al-maktum alladhi la yufassaru. Abu Layth akanukuu kwa Umar bin Khattab na Uthman bin Mas'ud, wanasema kwamba hizi herufi za mkato mwanzoni mwa baadhi ya sura za Qur'ani ni katika vitu ambavyo vilivyofichwa vifasiriwe. Qala Abu Hatim lam najid al-huruf al-muqatta'a fi al-Qur'an illa fi awail as-suwar wala nadri ma arada Allah jalla wa azza biha. Abu Hatim anasema hatujapata herufi za mkato isipokuwa mwanzoni mwa baadhi ya sura, na hatujui Allah amekusudia nini. Kwa hiyo hii ndiyo kauli ya masalafu wengi, ndiyo kauli ya jumhur ya masalafu. Abu Layth au al-Imam al-Qurtubi akaendelea akipiga jeki hii kauli na kuwazungumza ni kina nani ambao waliizungumza. Akaendelea akisema, inna Allaha ta'ala anzala hadha alquran fasta'thara minhu bi'ilmin ma sha wa atla'akum ala ma sha. Allah tabaraka taala ameshusha hii Qur'ani, kuna elimu alibakia nayo atakayo yeye, na kuna nyingine alikujuzeni nyinyi. Fa amma masta'thara bihi linafsihi falastum binailihi fala tasalu anhu, ile ambayo Allah tabaraka taala alibakia nayo kwake katika hiyo elimu hamwezi mkaipata, kwa msiulize, msiulize. Na hii ni sahihi, pako vitu ambavyo Allah anavyo yeye, si tusiulize. Kama Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah kwenye arshi amestawi. Kaifa stawa, amestawi aje? Hiyo ni katika elimu za Allah amebakia nazo yeye. Wala bikulli ma ta'lamun ta'malun, na msizani asema wa amma alladhi atla'akum alayhi fahuwa alladhi tas'aluna anhu wa yukhbiruna bihi wa tukhbaruna bihi. Ama elimu ambayo Allah alikufahamisheni hiyo mnaruhusa. Elimu ambayo Allah aliifikisha duniani akatupa, hiyo ndio ambayo tunaruhusiwa kuuliza, tutaambiliwa kuuliza ulama kutuambia. Wama bikulli alquran ta'lamun, msidhani kama Qur'an yote mnaijua. Wala bikulli ma ta'lamuna ta'malun, wala msidhani kwamba vyote mjuavyo mtaviona kwenye vitendo. Qala Abu Bakr fahadha yuwaddihu, anazungumza maneno kutoka kwa Abu Bakr Al-Ambari, anasema fahadha yuwaddihu anna hurufa min alquran sutirat maaniha an jamii alalam. Hii ni dalili kwamba hizi herufi za mwanzo wa Qur'ani Allah amezisitiri akazificha kwa walimwengu wote, ikhtibaran min Allahi azza wa jalla wa mtihanan. Kwa nini amezificha? Kutupa mtihani sisi wanadamu, utaamini? Kwa sababu minan nas, katika watu wako ambao hawaamini isipokuwa vile wanavyovijua, kitu ambacho hakijui yeye akikubali, au watu wako. Faman amana biha uthiba wa saida, atakayeamini kwamba hizi herufi ni katika Qur'ani ambayo Allah anajua elimu yake, basi anapata thawabu na ataishi maisha mazuri. Waman kafara wa shakka athiba wa baghuda, lakini atakayekufuru na akashakia anapata madhambi na anakuwa katika maisha mabaya. Ndio maana Allah akajigamba akasema baada ya aya ya pili ambayo itakuja kesho insha Allah, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini wasiyojua, wale ambao wanaamini wasiyojua. Lakini kuna maneno tutapendelea tuyaongeze kidogo katika mlango wa kuelimika na mlango wa kukaa na kitabu cha Allah. Kuna kauli ya pili isemayo hizi herufi zina maana. Hiyo kauli inanukuliwa kwa Ibn Abbas na Ali. Wallahu aalam kama hii kauli ni ya Ibn Abbas na Ali, wa illa Imamu Qurtubi katika dosari za kitabu chake huwa ananukuu kwa masalaf maneno ambayo si sahihi au kuyasema. Hiyo ni katika dosari za kitabu cha Al-Qurtubi, kama jinsi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliweka dosari kwalo. Anasema ruya an Ibn Abbas wa Ali aidan, anna alhuruf almuqatta'a fi alquran ismu llahi al-a'zam. Aya, wenye wanasema kama hizi herufi zina tafsiri, maana yake nini? Wanasema kama ni jina la Allah likubwa, illa anna la na'rifu ta'lifahu minha, isipokuwa hilo jina hatulijui liko vipi, likoje. Kwa hiyo zina maana. Hii ni kauli ya pili. Alif Lam Mim ni jina la Allah, lakini hatujui lina maana gani, liko vipi, lakini ni maana yake ni jina la Allah. Waqala Qutrub walfadha wa ghayruhuma hiya isharatun ila hurufi alhija a'lama Allahu biha al-arab hina tahaddahum bilquran annahu mu'talif min hurufi hiya allati minha min kalam. Kauli ya tatu inasema kwamba hizi herufi ni herufi za hijaa, hurufu lhijai almufrada, hurufu lhijai almurakkaba kwenye alqaida an-nuraniya. Tukichunguza hizi alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, alif alif lam mim ra, ukichunguza hizi herufi na sad, qaf, zote ni zile herufi za hijaa, herufi za Kiarabu. Sasa Waarabu pindi Qur'ani aliposhushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ukorofi wao na ukaidi wao walikuwa wanakataa kuisikia. Allah tabaraka wa taala akazungumza herufi zao zote katika hizi herufi muqatta, hizi herufi zilikatika, wakatanabahi kuwaambia kwamba hii Qur'ani ni katika lugha yenu na katika mambo ambayo mmeyazoea. Hii ni kauli nyingine, na kauli nyingine inanukuliwa kwa Ibn Abbas na wengineo. Hiyo ni ya nne. Wanasema alif lam mim ina maana. Alif maana yake min Allah, kutokea kwa Allah, sababu Allah imeanza na alif. Allah, alif a Allah, lam alif min Allah, lam min Jibril, sababu Jibril neno liko na lam mwisho, lam Jibril, mim min Muhammad, sababu Muhammad iko na mim. Kwa hiyo ukisema alif lam mim, kana kwamba nakwambia hivi Qur'ani imetoka kwa Allah, Jibril akaifikisha kwa Muhammad, imetufikia kwa hizo njia. Na tafsiri nyingine wanasema alif lam mim maana yake al alif miftah ismillah, alif ni ufunguo wa jina la Allah, walam miftahu ismihi latif, ama lam ni ufunguo wa jina lake Allah Latif, anza na lam, na mim ni ufunguo wa jina lake Allah Majid. Hiyo ni kauli nyingine. Na kauli nyingine wanasema hapana, hii ni misamiati ya Kiarabu, misamiati ya Kiarabu, yani manake Waarabu wanajulikana kuongea kwa herufi za muqataa, kwa herufi za kukata. Hata kwenye Kiswahili nishasikia watu wanaongea hivyo kwa njia za kukata. Lugha ya zamani nilikuwa napenda kuisikia, sikuwahi kuijua mimi. Nasikia watu wanazungumza, wanaelewana wao, lakini kwa kupunguza baadhi ya maneno, baadhi ya herufi, wewe huwezi kumuelewa, lakini wenyewe wanaelewana. Nilikuwa nimewahi kusikia hii lugha hata kwa dada zangu, na kwa Waarabu hii lugha ipo. Alif lam mim maanake ana Allahu a'lam, mimi ni Allah najua. Alif lam ra ana Allahu ara, mimi ni Allah naona.
Alif lam mim sad, ana Allahu ufassil au afsil, ana Allahu afsil, mimi ni Allah nina pambanua mambo, nazungumza mambo kwa urefu. Kivipi? Fal alif tuaddi an maana ana, kwa sababu alifu inakuwa ni kifupi cha ana, mimi. Lam inakuwa ni kifupi cha Allah na mim inakuwa ni kifupi cha a'lam. Kwa hiyo inakuwa mim, Allah na juu. Na hili limesikika hata kwa Waarabu, hata kwenye mashairi ya Waarabu hili lipo. Faqultu laha qifi faqalat qaf, faqultu laha qifi faqalat qaf, nikamwambia simama, akasema na au nasi, nasi maanake nasimama, ndio qaf, yani maanake waqaftu. Pia katika maneno ya Waarabu yamesikika maneno yasemayo bilkhairi khairatin wa in sharra fa wala uridu sharra illa anta. Bilkhairi khairatin wa in sharra fa, yani kwa kheri, ukifanya kheri unapata kheri nyingi, na ukifanya shari fa, anakata Mwarabu akusudia asharrun, utapata shari hiyo hiyo. Wala uridu sharra illa anta, sitaki shari isipokuwa anta, yani anta sha, ukitaka wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikika akitumia lugha kama hizi za kukata herufi, akasema man aana ala qatli muslimin bishatri kalima, atakaye msaidia mtu kumuua Muislamu mwenzake kwa nusu neno. Nusu neno ndio umepunguza kwenye neno herufi. Mpokezi wa hadithi Shaqiq bin Salama anasema kana kwamba Mtume anasema hivi, huwa an yakula fi uktul uk, katika lugha ya Kiarabu ukisema uktul, muue. Sasa Waarabu wanaweza wakakata wakasema uk uk, yani u, katika Kiswahili u. Sasa kuna watu washazoea lugha ya kukatakata, ukimwambia tu u anajua ni ua. Sasa ukimsaidia mtu kwa kuua, ukamwambia tu u, ukamwambia u, basi akienda kuua na wewe unapata madhambi. Vipi kwa yule mwenye anafanya mikakati na mpango? Wasikilize vizuri wale watu wako na tabia ya kuporomosha mimba. Kwa hiyo mambo kama haya ni mambo yajulikana. Hata kuna mshahidi aliwahi kuimba akisema balighun kama qila wal ghairu dal khabirun naam dhaka warrau tha. Anasema balighun kama qila wal ghairu dal. Balighun katika lugha ya Kiarabu ni mfasaha, lakini akasema weka hiyo ghain dal, balighun. Tukiweka dal mwisho neno tutasema balidun. Balidun inakuwa ni mtu mpumbavu. Kwa hiyo Mwarabu anaweza kutukana katika hii hali, balighun kama qil wal ghainu dal, uko mfasaha, lakini ufasaha wako ni kuweka ghaini dal, maana yake kutukana. Kama una akili hauwezi ukamfahamu mpaka wapite siku. Kana kama mtu anakuambia wewe uko mfasaha, uko mfasaha, lakini fasi ya ufasaha weka upumbavu. Katika lugha ya Kiswahili mtu akwambia uko mfasaha, lakini fasi ya ufasaha uweke upumbavu. Kama mtu sio mwenye mwerevu sana hawezi kuelewa ni tusi. Si tusi. Khabiru naam dhaka warrau tha, Yaani mtu khabithi mwenye hikma na elimu, lakini kwenye re weka tha, inafika kuwa khabith, khabithul amal, yani mchafu. Anakwambia uko mjuzi, lakini fasi ya re weka tha, yani ujuzi wako ni ujuzi wa uchafu. Tuishie leo hapo, tutakuwa tuvuruga. Tuache mlango wa maswali madogo, tutaendelea inshallah kesho. Hapa tunasimamia fi aya. Naam, kama kuna maswali hapa karibuni, wa ila tutaenda kwenye Zoom. Naona kwenye Zoom mashallah leo watu ni wengi tu. Naam, kwenye Zoom mna maswali? Karibuni. Naam.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna mtu hapo kwako? Au ni mimi?
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu.
Ah, naam, shukran. Barakallahu fikum Sheikh. Kwa tarawih.
Iyakum.
Kwa kweli nafaidikaga.
Mashaallah.
Nafaidikaga na unanikumbushaga kweli mwaka jana. Sheikh, niko hapa. Sitaki kusema mengi ala ni shahidi. Hivyo kwa kweli nakumbuka mwaka jana na leo tena tumejaliwa kudiriki tarawih na wewe. Wallahi tuseme alhamdulillah, kweli nasisimua Sheikh, nasisimua sana.
Allah, inaonekana kwamba kalbarqul khatif, kana kwamba ni radi imepiga au kana kwamba mtu ulikapua tu.
Mimi toka Shabani Sheikh, toka Shabani nasisimka wallahi, sijui kwa nini. Na leo ikasema ya Rabbi, Ramadhani tena. Sheikh Abdulhamid Hafidh alisimama na tarawih ya kwanza nilisali na nyinyi bila kujua, hivi hivi tu hapo peke yangu nasisimka, sijui ya Rabbi.
Naam. Allah akupe thawabu na akupe maisha mazuri na
Allahumma amin. Na nyinyi pia, atujalie mwisho mwema kwa huruma wake.
Amin. Amin.
Naam. Swali langu, umesema mwaka jana ulituahidi utabadilisha gisi ya kutafsiri Korani.
Naam. Naam.
Nilikuwa naomba ukumbusho maana mambo mengi she na utu uzima. Nakumbuka ulisema kwa utabadilisha, lakini sina ile kumbukumbu. Si unajua tena mwaka mzima sio mchezo, mambo mengi.
Ni kweli. Ni kweli.
Nilikuwa naomba utukumbushe tena gisi utabadilisha. Juma kadhaa kwa niliwafuata, utabadilisha aje huu mwaka? Barakallahu fikum. Na Ramadhani mubaraka watu wote wenye kwenye Zoom.
Wa iyyakum ya. Naam. Amin. Amin.
Ala tujalie ibada zetu.
Sote Allah tupe nguvu na tukinge na magonjwa mpaka tumalize Ramadhani yote kwa kheri na baraka, na atuweke mbali na vitu ambavyo vitasababisha tusiendeleze.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amina. Allahumma amina ya Rahman.
Yaani miaka yote nilikuwa nafasiri Qur'ani kwa kurukaruka. Yaani maana yake tunafasiri leo juzu la kwanza, tunachukua faida fulani, kesho tunakuwa tunaruka juzu la pili, tunachukua faida fulani, kesho kutwa tunaruka juzu la tatu, tunachukua faida fulani. Lakini leo huu mwaka na miaka itakayokuja hatutakuwa tunafanya hivyo, tunaenda kwa mpangilio. Leo tumefasiri aya ya kwanza, kesho tunaenda tena aya ya pili, tunaenda kwa mpangilio. Hata tukifika juzu la mwisho tunaenda vile vile kwa mpangilio. Ndio kisi tunafasiri, tumebadilisha hivyo. Umefahamu hivyo?
Manake kwa tuseme okay, leo umesoma surati Bakara, manake unaifasiri hivyo,
Naam, naam.
na ukienda mstari wa pili au sura ya kufata ni nani yani san unatafsiri hivyo hivyo.
Nikienda juzu la pili, nikienda juzu la pili nabakia pale pale,
Ah, juzu. Ah, oh, mashallah, ndio hapo nimeelewa.
nabakia naenda kwa mstari mpaka tumalize Qur'an yote. Na kuna aya zingine ambazo sio za elimu sana, tutakuwa tunazipita haraka haraka, lakini kuna aya zingine zinakuwa nyeti, kwa tunazigusa yale mambo.
She, ilikuwa najua utatafsiri aya zenye zinazungumzia mwezi mtukufu wa Qur'ani katika waumu hazipo kwenye aya, ndio utatutafsiria siku baada ya siku.
Za kuhusu unakusudia za Ramadhani?
Ziko juzu la pili, lakini kama desturi ya miaka mingine tulikuwa tunafanyaje? Tunaruka zile aya moja kwa moja tunaenda kuzifasiri, lakini kwa huyu mwaka hatutofanya hivyo,
Okay.
tutaenda kwa mpangilio, kwa mpangilio nao.
Ndio nilikuwa na
Naam, barakallahu fik. Ay, kauli sahihi maana ya alif lam mim ni kauli ya wengi ya jumhur kwamba haina tafsiri, haina tafsiri yani. Hiyo ndio kauli ya jumhur, kwa sababu masala kama haya ambayo sio ya fiqh, ni masala ya kiaqida, unapata kauli ya wengi, hapana kupata kauli ya baadhi. Ndio maana nikaashiria tu juu kama haya amenukuu kwa Ibn Abbas na kwa Ali kwamba walienda kinyume kauli ya wengi katika jumhur kama ni sahihi. Kwa hiyo alif lam mim haina tafsiri, alif lam ra haina tafsiri, alif lam mim sad ama tafsiri ambayo tunaijua Allah alibakia na hiyo tafsiri kwa Mtume kwa kufasiri, hakuwahi kufasiri swala la hata wenye walijaribu kufasiri wamejitahidi wao kivyao. Haya. Basi tumalize, nadhani hata kwenye Zoom hakuna maswali. Tukutane tena kesho, tutafasiri inshallah kiasi kizuri kuliko leo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Imani baba.
Kuna mtu aliandika kwenye Zoom.
Soma tusikie.
Kuna mtu aliandika swali kwenye Zoom.
Tusaidie kutusomea.
Anasema kama asalamu alaykum, anasema assalamu alaikum Sheikh, vipi kwenye tashahud ya zile rakaa za tarawih mtu anaisoma kuishia wapi? Yaani mtu asome kama kwenye rakaa ya pili ya sala ya faradhi au asome kama tunavyosomaga katika rakaa ya mwisho ya sala za faradhi. Umeelewa Sheikh?
Rudia tena.
Anasema ya kwamba hivi kwenye tashahudi ya zile rakaa za tarawih mtu anaisoma hiyo tashahudi kuishia wapi? Yaani mtu asome kama kwenye rakaa ya pili ya sala ya faradhi au asome kama tunavyosomaga katika rakaa ya mwisho ya sala ya faradhi.
Inavyodhihirika ni kusoma kama rakaa ya pili ya sala ya faradhi, ni kujalia kwamba ni rakaa ya pili ya sala ya faradhi, kwa sababu bado unaendelea unasali, utasali kama ile rakaa ya mwisho sala ya faradhi kwenye ile rakaa ya mwisho kabisa ya tarawih, lakini zingine zote zinashikiliwa kwamba ni rakaa za pili za sala ya faradhi. Kwa hiyo unaishia kwenye salatu ala nabii, unasoma tahiyatu na kumsalia Mtume kama jinsi ilivyo kwenye madhehebu wametofautiana. Je, ile rakaa ya kwanza kwenye sala za faradhi au ile tahia, ile tashahud ya kwanza kwenye sala za faradhi, ile tahiyatu ya kwanza kwenye sala za faradhi, unasoma tahiyatu na kumsalia Mtume swalla sallam au unasoma tahiyatu tu? Kuna khilafu katika madhehebu tofauti za ulama, na kauli inayoonekana na nguvu ni kusoma tahiyatu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na kwenye hizi rakaa za tarawih, kabla hujafika ile ya mwisho, mtu utakuwa unasoma tahiyatu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ile rakaa ya mwisho ndo unasoma tahiyatu na unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na unaomba Allah kukinga na vile vinne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masihi dajjal. Allah nikinge na adhabu ya kaburini na adhabu ya jahannam na fitna za maisha na za kifo na fitna za masihi dajjal. Unaongeza hiyo kwenye ile ya mwisho na unaongeza dua zako za baada ya hapo utakazotaka. Wallahu a'lam. Allah jazaik.
Tazama Amani Baba, kama pako maswali kwenye Facebook, kwenye YouTube. Kama hakuna tufunge kabisa.
Acha niangalie kwenye Facebook na kwenye YouTube.
Naam.
Naona hakuna Sheikh.
Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,